Sana kuongea binafsi, kwanza nianze kwa kushukuru Azam FC, hususan uongozi, CEO, mwenyekiti, makamu na kila mtu ambaye anahusika na Azam FC. Binafsi najiona kama mtu mmoja mwenye bahati sana, nimebarikiwa kwa sababu sidhani kama ni kitu kigeni sana kwa nyinyi watu wa media mnapopata call kutoka kwenye kampuni kubwa kama ya Azam, kwambia bwana, hebu njoo tusaidie kufanya kitu fulani. Sio watu wengi sana mnaweza mkakataa, sio? Na mimi nafikiri ni mmoja wa watu hao ambao nilipopata call yako CEO kwamba nije kusaidia hii kitu, I was blessed. Ni kitu ambacho naona ni moja bahati, lakini pia hiyo bahati inanipa deni kubwa sana ambalo ni kwamba tuna kazi ya kufanya mbele yangu. Kwa hiyo ninachokiomba kwako na kila mtu anayehusika katika Azam FC ni ushirikiano. Binafsi najua nitakachoweza kufanya na nafikiri mmeshafanya due diligence, mnajua ni mtu wa namna gani. Niwaahidi tu kufanya kazi tirelessly kuhakikisha kwamba yale malengo ambayo tuliyokubaliana kuyafikia tunafikia. Yangu haya mambo siwezi kuyafanya mimi peke yangu kama Tiboroha. Pale Chamazi kuna watu 150. Kwa nafikiri hao watu 150 na zaidi ndio watakao nisaidia mimi kuhakikisha kwamba hii kitu inakwenda kutimia huko. Of course na management ambayo bosi wangu hapa yuko kulia kwangu CEO atakuwa anaangalia day to day achievement ya mambo kama hayo. Kwa mimi nitakachokuwa nikifanya sana ni kuripoti kwake nini nimefanikiwa, nini ambacho sijafanikiwa, nini tufanye tuweze kufika. Kwa shabaha yangu kubwa ni kuhakikisha kwamba naenda kutekeleza yale malengo ya jumla na mahususi ya Azam FC ambayo yanapaswa kutimizwa. Na swala la Bwana Ali anasema nini watu watarajie, mashabiki na wadau wa Azam. Tunao matarajio ya muda mfupi na muda wa kati na muda mrefu, sio? Kwa muda mfupi tunayo mambo yetu, vitu vilivyoko mbele yetu kama mlivyosikia Zaka alivyosema mapema, tumeshaanza kufanya registration ya wachezaji wazuri, sio? Kama technical, I mean, kama director of football lazima uangalie technical director pamoja na senior team coach, nani anayeingia kwenye klabu, ataleta nini kwenye klabu, sio? Kwa hiyo maswali mengine huenda ambayo yangetakiwa kuulizwa CEO wangu siku zinazokuja yatakuwa yanaletwa kwangu kwamba ilikuwaje tumeleta mtu ambaye hana faida kwenye klabu, vitu kama hivyo. Sasa matarajio ambayo watu wanatakiwa yaangalie ni kwamba Azam inafanya kitu na inafanya kitu sio kidogo, ni kitu kikubwa. Inaweza isichukue muda mrefu watu wakaona, lakini inaweza ikachukua pia muda mrefu watu kuja kujua ni nini Azam wanachojaribu ku develop. Moja ya sababu iliyonifanya mimi nikakubali kuwa sehemu ya hii kazi ni baada ya kuona ni nini ambacho Azam anataka kuachieve, sio? Ni nini ambacho Azam anataka kuachieve. Kuna wakati nishawahi kusema kwamba labda huenda hakuna haja kufanya vitu kama hivi kwenye vilabu, sio? Lakini unapofika unaona kabisa mtu anayekuambia njoo tufanye kazi, ukiuangalia mpango kazi wake alionao, ukiangalia organization yake aliyoifanya ili huo mpango kazi wake aweze kufikia, na ukiangalia uwezo wako unafiti namna gani kwa ule mpango kazi, unakuwa huna namna, lazima ukafanye. Kwa hiyo ninachotaka kusema ni kwamba watu wategemee mambo mazuri yanakuja. Yeah.